Una raha kwelikweli.
Buti la manifongo mnato ai ai, na buti la manifongo mnyato ai.
Ehe. We.
Unalijua buti la manifongo?
Nalijua kaka.
Kuna buti la manifongo afu kuna buti la jeje la joti jeje hilo.
Ehe. Mhm.
Labda Feisal apate jeje kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Hiki kiatu kinamaanisha nini hiki?
Top scorer wa ligi ambaye atakuwa MVP soon kwenye zile tuzo za Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu Mwamba amefanya kazi kubwa, amepambana. Katikati kulikuwa na AFCON, kulikuwa na mambo mengi sana. AFCON ikasogea kwenye stage nyingi ambazo wengine walikuwa na nafasi ya kucheza ligi, walikuwa na dakika nyingi za kucheza, hawakuweza kufunga magoli. Alistahili kuwa top scorer, alistahili kuwa MVP. Yani huyu ndio Lionel Messi wetu. Yani Watanzania tunapoangalia mpira, kuna namna wazungu wana enjoy football kumuona Lionel Messi live. Lakini sisi ambao tumepata bahati ya kumuona Stephane Aziz Ki Magician, tunaamini ya kwamba tumepata bahati ya kumuona Lionel Messi live. Huyu ndio Lionel Messi wetu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kapata zawadi ya kiatu cha dhahabu, top scorer. Manake walitaka kuanza kuleta uzalendo, si Tanzania mara hivi, vitu ambavyo havistahili kwenye mpira wetu. Mpira unatakiwa kwamba vilabu vibaki kuwa vilabu na timu ya taifa ibaki kuwa national team. Yaani haiwezekani mambo ya national team uyapeleke kwenye vilabu, hilo haliwezekani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa nafasi ya vilabu, Young Africans tuna kila sababu ya kujivunia Stephane Aziz Ki Magician.
Sawa, unajua ni wakati nimekaa pale jukwaani kuna watu wakaniambia Aziz Ki kwa anavyofunga anataka mpaka na kamba zake, sio kiatu tu.
Sio kiatu, Aziz alikuwa anataka hadi soksi. Yaani kama kwenye kiatu lazima uvae soksi, yaani kuwe na kamba.
Eh? Eh.
Basi Aziz alikuwa anataka kila kitu, mpaka soksi alikuwa anazitaka. Ila ndo hivyo tu, bahati ya mtende ni kwamba ukiwa top scorer wanatoa kiatu peke yake, lakini kwa top assist kama kuna zawadi nyingine inastahili kumfaa Aziz Ki.
Kiatu tu.
Kuna top chance create ambayo inamfaa Stephane Aziz Ki. Hakuna mchezaji alitengeneza nafasi nyingi za magoli kumzidi Aziz Ki. Why yani asiwe MVP? Kwa hiyo mimi naamini Stephane Aziz Ki anastahili zawadi nyingi zaidi ya hii ambayo anaweza akaipata ya top scorer. Yani kuna zile zawadi za kuwa top assist, top dribbling, mpiga pasi nyingi za maana, mtengeneza nafasi nyingi za magoli. Yani sina maelezo ambayo yanamtosha Aziz Ki. Kwangu mimi natosha kumuita Aziz Ki ni Lionel Messi.
Mnamaliza msimu mkiwa mabingwa kwa mara tatu mfululizo, mnamaliza msimu mkiwa na mfungaji bora ndani ya timu yenu. Inakupa furaha kiasi gani?
Kwangu kama mshabiki au mwanachama wa Young Africans, yani naamini ya kwamba timu ilikuwa bora kuliko vile ambavyo wengine walitarajia. Yani unamaliza kama bingwa mara tatu mfululizo kwa alama nyingi zaidi, kwa sababu alama ambazo tunazo so far ni alama nyingi zaidi ya wapinzani. Yani kama unaweka kwenye table kwa tofauti ya alama tatu, tunastahili kuwa nafasi ya kwanza, tunastahili kuwepo nafasi ya pili, tunastahili kuwepo nafasi ya tatu na nafasi ya nne the same hivyo hivyo. Kwa sababu nafasi ya tano ndo kama unatoa kwa tofauti ya alama tatu, yani mwingine anaweza akawa wa tano. Kwa hiyo sisi tunaamini tumemaliza nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa hiyo ya tano ndo kamaliza Azam na Simba amaliza nafasi ya sita. Kwa timu kubwa kama Yanga kumaliza ligi ukiwa na alama nyingi zaidi ya alama 9. Kwa timu kama Yanga kumaliza kama top scorer ukiwa na wachezaji zaidi ya watatu kwenye shiti ya wafungaji bora, manake tunaye Azizi, tunaye Pacome Zouzoua, tunaye Max Nzengeli, tunaye Mudathir Yahya, basi wachezaji wanne ambao wameingia kwenye nafasi nne za juu za wafungaji bora. Kwangu mimi naamini tulikuwa na timu bora, tulikuwa na timu ambayo imeshindikana. Lakini so far kwenye msimu huu kumaliza robo finali ya Champions League ya Afrika kwa kuondolewa robo finali na Mamelodi, goli la dhuluma ambalo hata rais wao wa kafu, sijui rais wa Mamelodi Sundowns amekiri ya kwamba lile lilikuwa ni goli la halali.
Halali.
Kwetu tunaamini tulikuwa na timu bora ambayo ingeweza kuwa bingwa wa Afrika kama sio kuondolewa kwenye mashindano kwa dosari za marefali.
Mai wenu unamwambiaje mai wenu?
Mai wetu bwana kwanza amenishangaza leo.
Ehe.
Nimemwona Saido kapata tena goli la penalty na penalty 9 Katika goli zake 11, yani penalty 9 goli 2 ndio za open play. Kwa hiyo mai wetu namna ambavyo amejisogeza ni magoli mengi ya penalty ambayo marefali wameamua kuyaweka kama matuta ambayo mengi hayakuwa ya halali, ndio amemsaidia kushika nafasi ya tatu. Kama sio marefali, mai wetu alistahili kabisa kabisa kabisa. Yaani hili sio la kupendesha kona. Alitakiwa awe nyuma ya Coastal Union. Inawezekana nafasi ya 5 au ya 6.
Hosti. Ah, Godi.
Yaani Manara TV msipende kukwepesha mambo.
Ehe.
Nyinyi ni Manara TV na mnatakiwa mnyoke namna hii. Haiwezekani mchezaji ana goli 11, goli 9 za penalty. Hiyo football ya wapi? Yaani wewe niambie mchezaji gani uliwahi kumuona huyu kweli? Mimi nakutajia wachezaji ambao wanapigaga penalty, wanaaminiwa na vilabu vyao. Sergio Ramos anaaminiwa na Real Madrid kipindi hiko. Zinedine Zidane Yazidi alikuwa anaaminiwa na Juventus Turin kweli kweli kwenye kupiga penalty. Lakini huwezi kumkuta Zinedine Zidane na penalty 10 kwenye goli 12. Haiwezekani. Yaani duniani ndio mchezaji wa kwanza Saido Ntibazonkiza ana penalty 9 kwenye goli 11. Yaani goli 2 ndio open play. Na katika hizo goli 2 za open play, moja kapata juzi, golikipa akampasia, yani assist imetoka kwa golikipa wa timu pinzani. Kwa hiyo mtani kwanza amelala yo. Kashaangukia shirikisho, na alikuwa anasema shirikisho ni kombe la kawaida mno. Kama shirikisho ni kombe la kawaida na mliamini hivyo, sisi tumecheza fainali kwenye miaka hivi karibuni, chezeni na nyinyi fainali au hata nusu tu.
Nasemaji pale kaeka sawa, akasema kwamba yeye anaomba radhi. Lile ni kombe la loser.
Yani kama wao sio walikuwa wanazungumza hivyo, si loser na maluza si ndio wao wameshakimbilia huko, na lile kombe si ni jepesi, yani linakutana na timu ndogo ndogo, na nyie si ndio wadogo.
Ndio.
Haya, kachezeni na wadogo wenzenu tuwaone hata nusu fainali, sio fainali, yani fainali mbali sana.
Ehe.
Mimi natamani niwaone Madunduka wamecheza semi final, kwa sababu tushazoea kuwaita mwaka robo.
Mwaka robo.
Mimi nakwambia kwenye kombe la hilo la shirikisho msimu ujao, hata yani wakiyaona makundi wamalize zile timu mbili za juu kwenye makundi zile, siioni hiyo timu, kwa sababu kama hiyo timu imemwongeza mkataba mtu mwenye goli moja msimu mzima, timu kabisa imekaa imefanya valuation ya msimu, wachezaji wanahitajika msimu ujao, mchezaji alofunga goli moja msimu mzima anastahili kuendelea kwenye hiyo timu.
Utafanyaje Godi? Ndio, ndio. Uione.
Hiyo timu kwenye makundi haiwezi kumaliza top timu mbili za juu.
Mna mchezo wa fainali dhidi ya Azam.
Huyo huyo ndio nilikuwa namtaka. Unamzungumza sasa hivi.
Ndio.
Sasa niwaambie Azam FC mlikuwa muelewi. Young Africans ili tuone raha lazima tulipate na lile kombe la FA kwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo hawa walituumizia wachezaji wetu. Yaani ile mechi ya Mamelodi tunacheza hatuna Pacome sababu ni Azam. Mechi ya Mamelodi tunacheza hatuna Yao Kouassi sababu ni Azam. Mechi ya Mamelodi tunacheza hatuna Khalid Aucho sababu ni Azam. Yaani key player. Na Pacome Zouzoua mmemwona amerejea kwenye ubora wake.
Na Shehani aliwahi kusema kwamba hakuna mechi imemuumiza kama ile.
Yaani hakuna, sio Shekhani peke yake, ni wanayanga wote duniani, maana Yanga iko dunia nzima. Wanayanga wote tumeumizwa na ile mechi ambayo tulipoteza dhidi ya Azam pale Benjamin Mkapa. Na tulipoteza sababu ni kutuumizia wachezaji wetu. Nyinyi karibuni Zanzibar, tarehe 2 sio mbali. Tarehe 2 kuna golizi.
Kombe litavuka maji?
Mimi nishawatolea kodi ya kwanza, wafungaji sasa katafuteni.
Ehe. Bwana.
Ila tarehe 2 kuna golizi.
Kuna goli mbili. Godi.
Amani Abedi Kalume.
Shukrani Godi.